Mbele ya Mbeya City na ametoka kumkazia mtu. Hem, niambie furaha ambayo mko nayo leo bana, ni kiasi gani mko nayo?
Tuna enjoy, tumetoka kukata keki ya BTN 49, tuna enjoy maisha. Fiston Kalala Mayele ametuonesha wanaume wake kwa kupiga goli 10 za maana. Tuna enjoy, Yanga ina enjoy, benchi la ufundi lipo vizuri, Engineer Hersi anatufanyia maisha mazuri, tuna enjoy, GSM bila kusahau, tuna enjoy, Yanga ni bora, Yanga ni bora, nyuma mwiko, tuna enjoy maisha.
Bwana, watu wanasema bwana, ile jezi nyeusi nyinyi mmewekea nini?
Jezi nyeusi baba ni balaa. Bora ukutane na Yanga imevaa jezi ya kijani. Jezi nyeusi unakufa baba.
Balaa mdundo mmoja.
Hamna goli mbili kwenda mbele. Jezi nyeusi ni jezi ya machinjio, jezi ya mauaji. Jezi nyeusi ni jezi ya mauaji.
Nyeusi ndo balaa.
Ukiona Yanga kavaa jezi nyeusi hapo hakosi mtu.
Watu wa jambo lao.
Na leo tumewafunga goli mbili watoto kwa kuwakomesha, kuwafundisha vizuri mpira unachezwaje. Wananchi tunatetema mapema, tumetetema kwa goli mbili. Leo tumefanya vizuri kwa ajili ya mpinzani wetu. Mtani leo tumemuonesha sisi ni wanaume kiasi gani. Mtani ajifunze kucheza mpira, mtani ajifunze kuona boli inatembeaje. Sio anatangaza boli inatembea, boli alijui. Mtani leo atajua kuwa boli inatembeaje. Na tulimwahidi kuwa mtani leo tunashinda kwa ajili yake. Anatutia aibu mtani na anatuchosha kweli kweli. Anatuchosha mtani. Tunapambana kwa ajili ya mtani wetu. Tuna enjoy.
Na sisi tunatetea watu ambao
Mama, furaha yako iko vipi leo? Yanga ameondoka na
Yaani nimefurahi Yanga, nimefurahi, tumeonyesha watani mpira unachezwa vipi. Watani wameenda kule kukata viuno, sisi tumewaonyesha kabumbu. Mbeya City wamekuja na viazi, wamekuja na mchele, lakini Yanga ndo kabali yao.
Naam.
Wamesema leo tutafungwa, lakini sisi hatufungwi. Si timu itakayetufunga sisi, Karia alete timu inaitwa mahakama ndio tatufunga sisi.
Fiston Mayele amefikisha magoli 10.
Wameloa, eh?
Fiston Mayele amefikisha goli 10.
Magoli 10 kawaida yake, na atazidisha zaidi hapo. Unibet 50 ikisoma kila tawi tunachinja ng'ombe mmoja.
Sasa mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Bwana, leo wananchi inaonekana furaha ni kubwa kuliko siku zingine. Nini ambacho kimechangia?
Kuliko maelezo, tulikutana pale nje mwanzoni nikakwambia tuna timu nzuri, tuna kocha mzuri na tunaenda kushinda. Nataka niwaambie Watanzania kitu kimoja. Sasa hivi Yanga kila tawi wakisema kila mwananchi atoe 10,000 10,000 tu, tuna uwezo wa kufanya kwamba Cristiano Ronaldo akitoka Qatar aje kucheza hapa kwa Mkapa. Rahisi tu. Kwani shida iko wapi?
Kabisa.
Wamero.
Unaiona hii staili? Unaiona hii staili?
Hey.
Kaposti blaza Manara jana.
Hey.
Hii inaitwa staili kolo unikome.
Hey. Hey.
Staili kolo unikome.
Bora.
Inakaa kama hivi.
Bora.
Kolo unikome.
Bora.
Staili inaitwa kolo unikome.
Bora unikome. Wamero.
Hiyo ndio Yanga baba.
Sinaambia kitu kimoja, sinaambia.
Hiyo ndio Yanga.
Sisi ndo mabingwa ya kuwatetea wale wanyonge. Mnyonge yoyote akionewa akija Yanga, sisi tunawatetea. Kwa hiyo mnyonge tumemtetea kwa mwenzetu kwa Singida, na tumemtetea leo kwa Mbeya City, na tumemtetea kwa KMC.
Na mlimtetea kwa KMC. Alafu na kingine
Alafu sisi tofauti na wao, yani sisi wasitofautishe na wao. Wao.